Bwana, wanakuambia hii tunavuka. Ilipo Simba basi huwakosi wana Simba. Ticha, mambo ni aje?
Ni bwana fresh kabisa.
Poa.
Umekosea, sio hii tunavuka, hii tunavuka alafu sisi sio kama wao.
Umeongeza ya kwako.
Ehe, yani hii tunavuka alafu sisi sio kama wao.
Yaani Simba sio kama
Ehe, yani wazee wa kushindwa kutafuta goli moja, sisi tunaenda kutafuta goli mbili kwenda juu.
na mnazipata.
Kwa hiyo sisi sio kama na tutazipata. Ndio maana tukakwambia sisi sio kama wao. Lazima umalizie kule mbele.
Haya bwana ticha, hilo ni la kwako. Hapa Bulldozer Mwamposa, hapa Sheikh Walidi, hapa Rasi Chacha. Hii imekaaje kwa upande wenu?
No fitina ndani yake. Yaani no fitina, no vijicho, no uchawi, no wanga, no usda. Yaani ni mpira tu ndio unaotakiwa ndani ya uwanja wa Taifa. Kwa sababu tuna uhakika na kikosi chetu, tuna uhakika kwamba wale watu tunawamudu kwa kila kitu. Lakini pasipokuwa na usda na nini na kila kitu, basi kila kitu kitaenda vizuri. Ndio maana hapo naona hapa Mwamposa, winga Mwamposa, winga Shemkuu, katikati pale yuko Chacha.
Hapo ubaya ubwela tu.
Ubaya ubwela hapo ndio unafanya kazi. Fitina fitina, majungu majungu yote yanawekwa pembeni.
Kuna watu wanapiga fita ya wajungu.
So wao si hawamo. Sasa wanataka na sisi tusiwemo. Sasa sisi haiwezekani. Sisi lazima tusonge mbele kwa uwezo wa Mungu. Na ndio maana tunamtanguliza Mungu. Alafu sisi washirikina kama wao. Sasa tungealika kama tungelikuwa washirikina kama wanavyoongea kwenye dabi ile, sisi tumekuja na mambuzi, si na mashehe, si na nani, si na nani. Basi tungeenda na mbuzi. Tusingealika wachungaji, tusingealika mashehe. Lakini sisi ni watu wa dua, ni sisi watu wa kumomba Mungu siku zote. Na ndio maana utuoni kutukuluka ukuta, sisi tunaingia kwenye gate kuu, tunafuata taratibu zote za mpira.
Wazee wafupi watakuwepo.
Wazee wafupi kama kawaida, wazee wafupi si watu wa mpira bwana. Wale ni watu wa mpira, huwezi ukawatenga. Kwa hiyo shughuli wanayo. Umeelewa? Yaani sasa hivi wamekaa wanaomba dua kwamba Simba asifuzu, kwa sababu wanaona kufuzu kwetu ni aibu yao. Kwa hiyo ndio maana unakuta mambo yanakuwa mengi. Ndio maana na sisi tukaamua tuwaite watu wa Mungu waje kwenye hii mechi kuja kuishuhudia. Tumewaalika kwa sababu watu wa mpira na waje kuangalia mpira. Chacha amealikwa kwa sababu yeye ana timu yake ambayo mpaka sasa hivi iko kwenye tano bora inagombania top 4. Inawezekana ikaenda kimataifa, asijue jinsi gani ya kucheza mashindano ya kimataifa. Ili sasa ajue mechi za kimataifa zinachezwaje, ndio maana amealikwa ndani ya Simba kuja kujifunza.
Kuja kujifunza. Simba ni chuo eh?
Simba ni chuo. Kwani yeye amejifunza wapi? Yanga kwani hajajifunza kwa Simba? Yanga anajifunza kwa Simba, na ndio maana unaona anachukua viongozi wa Simba. Alikuja akamchukua Manara, akamchukua Senzo, akaja akachukua wachezaji wa Simba. Ili yote ni kwenda kufanya nini? Kwenda kuendelea kujifunza. Kwa hiyo kujifunza kuko pale pale. Wanaendelea kujifunza.
Elie Mpanzu Kibisawala ni miongoni mwa nyota ambao mnaamini kwamba anaweza kuwapeleka hatua ya nusu fainali. Wewe ni mmoja wa watu ambao unaamini kulikuwa na nafasi ambayo ingeweza kubadilisha mchezo kwenye mchezo uliopita, aliikosa. Anakuja katika uwanja wa nyumbani. Unatarajia nini kutoka kwake?
Kile chuma sio chuma cha mchezo, sio mchezaji wa mchezo yule jamaa. Na yule jamaa ameletwa sio kwa ajili ya ligi, ligi yuko anafanya mazoezi. Hii ndio kazi yake ilomleta Simba. Umeelewa? Aje kuitoa Simba hapa robo finali kuipeleka nusu. Elie Mpanzu, kina Chincha Zaua. Wote hao wamekuja, Pimpin Kamara, Kagoma. Hawa kazi yao ni kuitoa Simba robo finali kuipeleka nusu. Na ndio maana tumewaondoa makapeo. Tungekuwa tunahitaji robo tungewaacha kina Chama, tungewaacha kina Saido, kina Miquissone wangeendelea kuwepo, lakini kwa sababu wale walishindwa, kwa hiyo tumewatoa tumewaleta hawa. Lengo letu sio ligi tu. Lengo letu ni kuitoa Simba robo finali kwenda nusu. Kwa hiyo Mpanzu amekuja kwa ajili ya shughuli hiyo. Bosi hakuweka hela nyingi za kiasi kile eti kwa sababu ya kombe la milioni 100 ile. Hapana. Bosi ameweka hela kwa ajili ya kombe la nini? Kombe la kimataifa. Kwamba tushai brand Simba ndani ya miaka 5 ishatengeneza standard ya kucheza na timu yoyote barani Afrika, ingawa wao hawawezi. Wao mpaka leo hii standard hiyo hawana. Yaani ya kucheza na timu namba 1, namba 2, namba 3, namba 4. Yanga miaka hii yote minne wanasema Yanga bora. Yanga hajawahi kumfunga timu namba 1, namba 2, namba 3 na namba 4. Lakini Simba tushamfunga National mara mbili, tushamfunga Wydad mara mbili. Yaani timu yoyote utakayoileta Simba tushatengeneza standard kama bosi alivyoongea kwamba I'm going to brand Simba within 5 years so as to compete with other big club barani Afrika.
Kizungu sasa hicho cha nusu fainali.
Umeelewa? Hii huwezi kumkuta mtu wa Yanga anaongea hata mara moja. Huwezi kumkuta.
Hawaongei kweli?
Huwezi kumkuta. Kwa hiyo ndio maana umeona bwana wameleta watu kama kina Mpanzu, kina Jincha, wachezaji wa gharama kubwa, kina Ateba kwa ajili ya kuivusha Simba kutoka robo kwenda nusu.
Kwa hiyo hatuna cha kufeli, lazima twende nusu fainali kwa uwezo wa Mungu.
Ateba atawavusha nusu fainali.
Anatupeleka kaka, kwani alotufikisha hapa nani?
Malalamiko
Wewe usiangalie ile swala la kukosa magoli kule Egypt. Kule ni home ground ya nani, ya Al Masry. Walikuwa nyumbani kwao, uwanja wameufunga, wamefanya vitu vingi, wameweka vitu vingi, lakini tunakuja uwanja wa Taifa ndio utamjua Ateba nani, kwa sababu Simba ndio timu pekee ambayo ina magoli mengi katika mashindano haya ya nini, ya shirikisho tunayocheza. Simba nadhani ni miongoni mwa timu yenye magoli mengi na ndio miongoni mwa timu ambayo imefunga magoli machache. Na miongoni mwa hayo magoli Ateba amefunga, Kibu amefunga. Kwa hiyo akikosa kule sio wewe watu wa samani hao wachezaji. Tuwe watu wa mpira. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Tuiangalie timu sasa inakuja nyumbani kwake. Wao walikuwa kwao na sisi tuko kwetu. Wao kwao walipata mbili, tuangalie sisi kwetu tutapata ngapi.
majira ya saa 5 na dakika 35 za asubuhi ya leo Al Masry wamewasili hapa Tanzania. Mtandaoni wanasema kwamba wababe wa Simba wamewasili kuja kumaliza shughuli. Labda unawaambia nini Al Masry, mashabiki wa Al Masry ambao wako hapa Tanzania?
Mbabe wa Simba kwa dakika 90 za kwanza, kuna 90 za pili ndio itajulikana mbabe wa jumla nani. Si umeelewa? Itajulikana mbabe wa jumla nani. Lakini kikubwa mashabiki wa Simba tunatakiwa tukate tiketi, tuzigombanie tiketi ili tuweze kwenda kuisupport timu. Tunapokata tiketi siku mbili au siku moja kabla tiketi zikawa sold out, tayari mchezaji akishika simu yake akiona N-card wanatangaza tiketi zimeisha, tayari mchezaji unamtengenezea tension ya kwamba mashabiki washamaliza kazi yao, sisi tunatakiwa tukafanye nini? Tukatimize azma yao wanayohitaji. Kwa hiyo ndio maana nataka mashabiki wa Simba twende tukakate tiketi, tugombanie tiketi zetu ili tuweze kufanya nini? Kuzimaliza, tukaujaze uwanja, twende tukaugeuze ule uwanja kama tanuru la moto. Na kuni ndio sisi, kelele zetu ndio moto ambazo zitaenda kuwachoma Al Masry. Na Al Masry kama wamekuja na mashabiki wao, wawe makini. Sio Simba hilo wanaoijua wao, Simba ya kinyonge. Ukileta ngumi ujue utachezea. Umeelewa? Isipokuwa mashabiki wa Simba tunatakiwa tuwe katika hali ya utulivu. Tushatozwa faini ya kwanza, faini ya pili, ila tunatoa angalizo, wanatakiwa waje vizuri, maana wa Misri wanakuwaga wakorofi wakorofi. Kwa hiyo waje vizuri, watulie, tuangalie burudani. Sisi ndo mashabiki bora barani Afrika. Na tuwe katika behave bora kabisa, kwa sababu wao tulienda kwao, tumecheza vizuri na tumerudi vizuri, na sisi tunatakiwa tuwaangalie. Sawa, Twende vizuri, turudi vizuri, lakini mechi Simba anafuzu. Hii tunafuzu sisi, sio kama wao.
Una lipi la kuambia wachezaji?
Wachezaji wanatakiwa katika good commitment. Mpira sasa hivi ni vitu vitatu: commitment, space na time. Time ina maana wachezaji wetu wanatakiwa wajue muda gani wanakaba, muda gani wanachezea mpira, muda gani wanashambulia. Unapozungumzia space wajue sawa nafasi watazitengenezaje, watazuiaje nafasi mpinzani asipate na watazitumiaje nafasi. Kikubwa ni matumizi ya nafasi. Na kikubwa kabisa tunachowaomba ni commitment. Hili ndo la tatu na ndo kubwa. Wanatakiwa wajitume, mwage jasho lao kwa ajili ya Watanzania. Sio Simba tu peke yake, Watanzania na watu wa East Africa wote wanaitegemea Simba. Ndio tunawakilisha nini? Tunawakilisha nchi zote.
Tumaini la ukanda.
Ndio tumaini la ukanda wa nini? Wa East Africa and Central. Sasa
Neno lako kwa wale ambao wanakutazama, watani zako.
watani wanatakiwa waache uchawi, wasitake kutia mkono hii mechi, itawagharimu. Atakayetia mkono uwanja wa Taifa pale ujue atafariki. Atakayeshangilia Al Masry ujue mdomo utapinda. Ukivaa jezi ya Al Masry utaugua kichocho mpaka mechi iishe.
Shukrani sana teacher.
Asante sana.